Asante sana kwa muda huu wa saa wa Morning Trumpet. Arusha ni kwema kabisa hapa, tumekuwa na muda mzuri kwa sababu hali ya hewa ni nzuri na kumekuwa na mvua za hapa na pale, ubaridi. Kwa hivyo kama watu wanakuja Arusha basi wajue kabisa kuna hali ya hewa kidogo ya baridi. Lakini wakati huu ni wa Morning Trumpet na tunafurahi kuwa pamoja katika muda huu. Na asubuhi hii tumemwalika katika kipindi chetu hapa meneja uhusiano wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA. Huyu ni ndugu Pascal Shelutete. Karibu sana Morning Trumpet ya Azam.
Asante sana, asante sana.
Tumekualika kwa sababu kwanza, huu ni msimu wa sikukuu. Christmas leo ni Disemba 12 mwaka 2018 na msimu wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya uko jirani kabisa hapo, na tunafahamu kabisa kwamba msimu huu watu wengi wangependa kwenda katika maeneo mbalimbali kutembea na vitu vya namna hiyo. Uko katika hifadhi za taifa TANAPA, wewe ndio mtu hasa wa masuala ya habari na uhusiano. Hebu tuambie msimu huu wa sikukuu TANAPA inasemaje?
Asante sana ndugu mtangazaji Ramadhani Mvungi kutoka Arusha. Well, kama ambavyo tunafahamu tunapoelekea mwishoni mwa mwaka huwa ni kipindi ambacho kwa Watanzania walio wengi na sio Watanzania tu, watu kutoka mataifa mbalimbali, ni kipindi cha kuelekea kwenye sikukuu zile za Christmas, lakini sikukuu za mwaka mpya, na ni kipindi ambacho watu walio wengi huwa wanatumia msimu hii kama muda wao wa kwenda likizo na kupumzika, kuungana na familia zao katika maeneo mbalimbali. Niseme kama TANAPA, shirika lililopewa dhamana ya kusimamia maeneo yaliyotengwa kisheria kama hifadhi za taifa, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi kwa Watanzania hususan katika eneo zima la utalii wa ndani kuhakikisha kwamba wanapata muda wa kupumzika na kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii vinavyopatikana katika takriban hifadhi za taifa 16 ambazo ziko katika maeneo mbalimbali nchini. Na niseme tumejipanga kwa sababu tumeanzisha kampeni maalum ya kuwavutia Watanzania tunapoelekea mwishoni mwa mwaka na kuanza mwaka mpya, waje kwa wingi kwa kadri watakavyoweza kuja kutembelea hifadhi za taifa. Ndio maeneo pekee ambako kwa kweli baada ya kufanya kazi kwa mwaka mzima tangu Januari, unapokwenda kuchukua likizo sasa hivi, ndio maeneo pekee ambapo unaweza kwenda ukiwa na familia yako kwenda kupumzika na kujionea vivutio hivi na kupata burudani kwa kweli ya akili na kupumzisha akili yako ambayo imefanya kazi kwa muda wa takriban miaka 12 ya mwaka.
Yeah. Na hapa ndipo kunapokuibuka jambo jingine, kwa sababu TANAPA inahamasisha watu waende wakatazame vivutio, kurefresh wazungu wanasema.
Yeah.
Lakini watu wamekuwa na hofu ya gharama kwamba kutoka mtu yuko Dar es Salaam, yuko Kigoma, yuko wapi, kuingia katika haya maeneo, yuko na familia na nini. Hasa kwa Watanzania, mnafanyaje kuwafanya Watanzania kwamba na wenyewe waione kwamba hizi ni mali, urithi wao waliopewa bure na Mwenyezi Mungu,
Kwanza ni watoe Watanzania hofu, kwa sababu kwa kweli kama TANAPA, kama shirika la hifadhi za taifa, tumeweka viwango ambavyo ni vya chini kabisa ambavyo tunaamini Watanzania walio wengi wanaweza wakiamua. Ni swala la kuamua. Utakubaliana nami kwamba viwango vya kuingia kwenye hifadhi za taifa ambavyo tumevipanga kwa ajili ya Watanzania ni kati ya shilingi 5,000 kwa hifadhi za kusini na shilingi 10,000 za Kitanzania kwa hifadhi ambazo zinapatikana katika ukanda wa kaskazini wa nchi yetu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kati ya shilingi 5,000, ukilipa 5,000 mpaka 10,000 unaweza kuja kutembelea hifadhi ya taifa. Ukaingia tu wewe, mtoto naye atalipa shilingi nusu ya hapo, lakini unaweza kuja kutembelea hifadhi ya taifa kwa viwango vya chini kabisa, kati ya shilingi 5,000 na shilingi 10,000. Si hivyo tu, huduma za malazi ambazo zimekuwa zikilalamikiwa na wengi kwamba hoteli zilizoko ndani ya hifadhi ni za kiwango cha juu. Kweli zipo ambazo wawekezaji mbalimbali wameweka kwa ajili ya kuwahudumia watalii kutoka mataifa ya nje, lakini sisi kama TANAPA kwa maksudi kabisa kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuja kwenye maeneo hayo na kufurahia urithi wa vivutio hivi, tumewatengea huduma za malazi za bei nafuu kati ya shilingi 10,000, 20 mpaka shilingi 30,000. Tunazo hotel au bandas au rest houses ambazo
ambazo zitalipwa kwa T-shilling, sio dola?
kwa shilingi. Na nirudi pale pale hata kwenye ile kuingia kwenye hifadhi kati ya shilingi 5,000 na 10,000, hiyo ni bila VAT. Kwa hiyo ukiongeza VAT hapo unaweza kuona kati ya shilingi 11,800 Unaingia ndani ya hifadhi. Na huduma za malazi nimekuambia ni kati ya shilingi 20,000, 30, 40 mpaka 50. Unalala umetulia vizuri ukiwa na watoto wako na familia yako. Na niseme hata kwenye hifadhi zile ambazo ni za karibu za mjini, kwa mfano Arusha hapa kuna Arusha National Park, kuna Manyara, kuna Tarangire, ni hifadhi ambazo zinafikika kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo hata swala zima la miundombinu, ukiwa na gari yako kuanzia saluni, gari saluni kabisa, saluni ya chini, iwe ni Corolla, iwe ni Carina au nini,
Hizi gari za chini kabisa Shelutete hizi. Wengine wanasema gari kama taxi hivi zinakwenda, zinaweza kuingia.
zinakwenda kwenye hifadhi za taifa kabisa bila wasiwasi wote ule. Yeah.
Na umetudokeza hapo awali kwamba katika huu msimu wa sikukuu watu wangependa kutembelea, lakini hizi gharama sasa, kuna wengine wanapenda kwenda kama jumuiya, kwamba labda taasisi fulani wanaamua kwenda katika haya maeneo yaliyohifadhiwa kutazama vile vivutio, na watu wengine wanasema kusafiri pia kunaongeza umri zaidi wa kuishi.
Kabisa.
Kwa mfano watu wakiwa katika muundo huo, mnafanya fanyaje TANAPA? Wanaruhusu?
Yeah, hizo tunaruhusu kabisa, na hizo zinaitwa ni organized trips. Zinakuwa ni makundi ya watu ama waliosoma pamoja au ni jumuiya au nini. Swala ni kufanya tu mawasiliano mapema na kufanya booking ili tuweze kuandaa kabla hamjafika kwenye ndani ya hifadhi, tuweze kuandaa kwa sababu demand au mahitaji ya facilities hasa za malazi ni kubwa. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba na kama itakuwa ni utaratibu wa kikundi, lazima watakuwa walijipanga mapema. Na kama walijipanga mapema ni pamoja na kufanya mawasiliano kwamba sisi tunakuja Tarangire, tuko watu 20, tunahitaji huduma za malazi kwa wanaume wako kadhaa na wanawake wako kadhaa. Kwa hiyo ni swala la mawasiliano kufanyika mapema ili kwa namna moja au nyingine tuweze kufanikisha hizo zinazoitwa organized trips, lakini zinakubalika kabisa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwahamasisha Watanzania kwamba ni vizuri kwa kweli mnapofika kipindi cha mwisho wa mwaka, hasa kwenye sikukuu hizi za Noeli na mwaka mpya, wakatumia fursa hizi kuja kupumzika kwenye maeneo ya hifadhi ya taifa ambako kwa kweli utapata burudani ya akili. Watanzania tuachane na utamaduni wa ukishachukua likizo tunaanza kwenda sasa kijijini kuanza kufyatua matofali, kupambana na mafundi, unaongeza stress za kazini. Umechukua likizo afu unaenda kuongeza stress nyingine sasa za kwanza kupambana na mafundi, anafyatua matofali asikuibie, badala ya kutaka kwenda kupumzika Tarangire au Manyara. Yes, tubadilishe.
Sawa sawa, bila shaka Watanzania wanakuelewa. Ni wasaa wa Morning Trumpet kupitia hapa Azam TV, na tuko naye hapa meneja uhusiano wa shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, ndugu Pascal Shelutete, akielezea muundo mzima wa kutembelea maeneo yaliyohifadhiwa hasa katika msimu huu wa Christmas pamoja na mwaka mpya, ili ile wazungu wanasema kurefresh mind yako, ama unaweka mawazo yako sasa yanakuwa yametulia kwa ajili ya kuanza mwaka mwingine na kutazama mambo mengine ambayo pengine haukuwa unayafahamu hapo kabla. Na amezungumza mengi, ameonyesha kwamba ni kweli kuna umuhimu wa Tanzania kufanya masuala ya namna hii ili pia nadhani ni vile vile katika kukuza uchumi wa taifa, na hasa hili na lenyewe tunaweza kulijadili hapa Pasco, kwamba licha ya Watanzania kujenga uelewa wa mambo mengi, lakini vile vile kiuchumi, hasa katika swala zima la uchumi wa taifa, swala zima la dhana ya utalii wa ndani, hili liko katika muundo wa namna gani Shelutete?
Well, niseme mwamko wa Watanzania walio wengi bado uko chini, na hasa ukiangalia saizi mchango wa pato la utalii katika uchumi wa taifa ni karibu asilimia 17.2, lakini kwa kiwango kikubwa kwa kweli nikiri kwamba mpaka sasa hivi hii asilimia 17.2 inajengwa na mapato yanayotokana na watalii kutoka nje. Kwa hiyo utaona kwamba kwa kiwango kikubwa bado utalii wetu ni tegemezi, kwamba karibu asilimia 90 na zaidi ya mapato ya fedha za kigeni tunazopata ni kutokana na watalii kutoka nje. Ndio maana sisi kama TANAPA, lakini kuna bodi ya utalii, kuna wenzetu mamlaka za wanyamapori TAWA, TFS misitu kule, tunafanya jitihada za makusudi sasa kuhakikisha kwamba Watanzania nao waamke, wabadilike. Hii dhana ya kutembelea hifadhi hizi si ya wazungu tu, waamke ili ikifika wakati tuweze kufika wakati sasa ambapo hata uchumi wa mataifa ya wenzetu kutoka nje yatakapodorora, lakini uchumi wetu ubaki kuwa imara, kwa maana kwamba tunategemea Watanzania wanatembelea hifadhi hizi kwa wingi na kuchangia pato kubwa la katika uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo nitoe rai kwamba kwa kweli kimsingi mwamko wa Tanzania ndio unaonekana unakuwa, lakini bado uko kiasi.
Tuwatie moyo na hamasa waendelee kuja kwa wingi na wasidhani kwamba tu hifadhi hizi ni kwa ajili ya wageni kutoka nje. Nao ni za kwao, waje watembelee, waone kwa namna gani wanaweza na wao kuchangia pato la uchumi wa taifa letu.
Na ni hasa sababu zipi ambazo unadhani zinaweza zikafanya kwamba idadi hasa ya watalii wa ndani haipo kubwa? Pengine hata katika nchi ya South Africa, nilikuwa nasoma mahali Afrika ya Kusini, wenzetu ni kama vile wameendelea zaidi katika swala zima la utalii wa ndani. Ni kwa nini hasa hapa Tanzania hakuna hiyo dhana hasa?
Kwa kweli mimi kumekuwa na dhana nyingi, lakini kwangu moja ukiniuliza ambalo naweza kulisema kweupe kabisa ni swala la uelewa au utamaduni. Yaani utamaduni wa sisi wa Tanzania si hatujajengwa au hatujakuzwa katika misingi ya kuona kwamba wakati unapokuwa na nafasi ya kupumzika uende ukatembelee vivutio vile. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu gani? Ukiangalia viwango vya fedha ambazo Watanzania walio wengi wanatumia katika maeneo mengine ya starehe, kwenye kunywa vinywaji mbalimbali, bia na kadhalika, lakini kuchoma nyama choma ni zaidi, wanatumia kiasi kikubwa sana kuliko ni kile ambacho kama wangejipanga mtu na mke wake na familia yake na watoto wake wawili watatu wangeweza kutembelea hapo kwenye hifadhi za taifa. Ni kiwango ambacho wangeweza kutumia kwenye hifadhi za taifa, let's say shilingi 10,000, mimi mke wangu 10,000 ni shilingi 20,000, watoto wetu watatu labda 5,000 5, 15,000 ni shilingi 10,000, 10, 20, 15, karibu 35. Na ukichukua hata takeaway za chips mayai tu za kawaida za mtaani na ukiweka gari letu mafuta pale shilingi 20,000, hatutatumia zaidi ya shilingi 100,000. Lakini ukikaa kwenye group jioni unapiga round zile, lete lete moja moja baridi, lete nyama choma, kuku 6, chips 7, inazidi hata hicho.
Moja moto moja baridi. Inazidi hata kiwango.
Kwa hiyo ni swala la uelewa, si swala la uwezo. Ndio maana tunasema Watanzania tubadilike sasa, badala ya kutumia fedha nyingi kwenye mambo ambayo hayatujengi. Kwa sababu pale kwenye hizo nyama choma utakuwa umekaa wewe na washikaji zako na wasela wenzako. Lakini kwenye hifadhi huku unakuja wewe na familia yako, mnakuja kuenjoy, mnaongeza na muda wa kuishi.
Na kuna jambo la kujifunza.
Ondokeni na ma-stress ya likizo, naenda kufyatua matofali, naweza kupambana na mafundi sasa, sikuibie mchanga.
Sawa, na wakati tunaendelea kuhitimisha mazungumzo yetu na Pascal Shelutete hapa, meneja uhusiano wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA, ni kwamba hivi majuzi tu tunakumbuka katika maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru wa Tanganyika tulishuhudia kuna timu ilipanda katika kilele cha mlima Kilimanjaro, na wewe ni mmojawapo, nikupe hongera sana, na tumeona picha pale umepiga mpaka Uhuru Peak, kilele cha mwisho kabisa cha mlima Kilimanjaro, na hata nikikuangalia kidogo uso unazungumza kwamba ndio.
Yes. Bado uso unazungumza.
Hebu tuambie lengo hasa la hili zoezi ni nini, Pascal?
Well, kama TANAPA kwa kweli, kwa kushirikiana na wenzetu wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, tumekuwa na kampeni kwa takriban sasa miaka 10 iliyopita, ambapo sisi huwa tunaadhimisha ile siku ya uhuru, siku ambayo Tanzania ipata uhuru 9 Disemba, huwa tunaiadhimisha tukiwa katika kilele cha juu. Bado hujatengamaa. Tulianza safari ya kupanda mlima Kilimanjaro tarehe 5 mwezi wa 12, na ilipofika tarehe 9 Disemba tulikuwa kileleni Uhuru, na mimi ni mmojawapo ambao takriban timu ya watu 33 kwa maana ya 33 tulifika kilele cha juu cha Uhuru na kuadhimisha miaka 57 ya uhuru wa taifa letu. Na mwaka huu tulikuwa jasiri na uzalendo ni dira ya kuimarisha utalii Tanzania. Kama ambavyo mnafahamu kwamba miezi michache iliyopita TANAPA tumebadili mfumo wa utendaji kazi kutoka kwenye mfumo wa kiraia kwenda kwenye mfumo wa jeshi usu. Na jeshi usu hili lilizinduliwa tarehe 17 mwezi uliopita kule Serengeti. Na kauli mbiu muhimu sana au kauli mbiu muhimu sana ya hili jeshi usu ni swala zima la ujasiri na uzalendo. Kwa hiyo tulikuwa panda mlima Kilimanjaro tarehe 5 tukamaliza tarehe 9 baada ya kufika juu kabisa kilele cha mlima Kilimanjaro tukiadhimisha miaka 57.
Imetutia moyo, imetutia hamasa kwamba bado tunao Watanzania walio wengi wanaoipenda nchi yao kwa dhati kabisa na kuamua kujitoa kutembea kwa takribani siku 6. Kukwea mlima ule ni changamoto kubwa sana, ni kazi ngumu, lakini kwa sababu tulijitoa kwa ajili ya hilo na kuipenda nchi yetu, tuliweza kukamilisha kazi ile tarehe 9 kwa kuwa kileleni kabisa kwa mlima Kilimanjaro katika kilele cha Uhuru. Nitumie fursa hii vile vile kuwasihi Watanzania walio wengi pamoja na hifadhi nyingine tulizo nazo za taifa, lakini kupanda mlima Kilimanjaro ni jambo ambalo kwa kweli tunalihamasishwa kwa wingi kabisa, Watanzania waweze kutumia fursa hii kupanda mlima ule. Ni changamoto nzuri, lakini kwa kweli ukifika kule juu kuna raha ya kipekee kabisa.
Na kwa kweli nikupe hongera nyingi sana Shelutete kwa kufika kule juu, kwa sababu mimi mwenyewe na tumeshawahi kupanda wote mpaka kule juu. Shughuli yake mimi naielewa vizuri sana. Ni sio shughuli ndogo kwa kweli. Mimi mwenyewe nimeshawahi kufika zaidi ya mara moja, kama mara mbili mara tatu katika kilele cha juu kabisa cha mlima Kilimanjaro, the roof of Africa, na naelewa kabisa namna ambavyo ilikuwa sio shughuli ndogo kutoka chini mpaka kufika kule juu. Kwa kweli hongera nyingi sana kwako.
Asante sana.
Na hebu tuambie tu, tupitishe pitishe namna ambavyo mazingira yalikuwa. Tunaelewa hali ya hewa kule sio rafiki na hivi, hali ilikuwaje hasa katika kipindi hiki? Na kwa wale ambao wanataka pengine kutumia msimu huu wa sikukuu kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro.
Yeah. Of course, kipindi hiki cha mwishoni mwa mwaka hali ya hewa ilikuwa ni nzuri kabisa, na niseme tu kwamba katika hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro hali ya hewa hauwezi kuielezea moja kwa moja kwa sababu ni hali ambayo inabadilika kila dakika, kila saa, na huwezi kusema leo ni siku kuna kiangazi au kuna mvua. Ni hali ya hewa ambayo inabadilika, lakini ambacho naweza kuwatia moyo ni kwamba mazingira yoyote yale bado yanaruhusu Mtanzania au mgeni yote yale kuweza kupanda mlima. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza, unapoanza zoezi la kupanda mlima unakuwa unapatiwa vifaa mbalimbali vinavyokuruhusu kukabiliana na mazingira yoyote yale ya hali ya hewa. Kama ni mvua utapewa raincoats na kila kitu. Kama kutakuwa kuna jua, kuna nguo ambazo tutazipunguza. Kwa hiyo mazingira ya hali ya hewa ya mlimani si tatizo kwa mpandaji yote wa mlima, kwa sababu unakuwa na zile mountain gears ambazo kama kuna jua unatakiwa ufanye nini, kama kuna mvua unatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo maelekezo yote, unakuwa na guides wanakupandisha vizuri, uvae hiki, ule hiki, upitie njia gani, ulale wapi.
Maelekezo yote yale.
Kila kitu kimepangwa katika utaratibu ambao ulituwezesha sisi wengine kukonga the rooftop of Africa, kama ambavyo
Na unajihisi faraja kubwa sana ukisha panda mpaka kilele cha mlima Kilimanjaro. Kuna wengine wanaishaishia hatua mbalimbali, Gilma, Stella na kadhalika, na wenyewe pia tuwape hongera nyingi sana kwa sababu sio jambo dogo, lakini ukishafika kabisa ile Uhuru Peak wanasema unapata faraja ya namna yake.
unakuwa kama umemkaribia Mungu vile, kwa sababu kwa kweli ni safari iliyojaa changamoto nyingi nzuri na za kuvutia, lakini kwa kweli inakuonyesha utimamu wa mwili, lakini inakuonyesha namna gani unaipenda nchi yako. Na ndivyo ambavyo tulifanya sisi kwa takribani siku 6, tukianza safari ile tarehe 5, 6, 7, 8, 9, tukafika kileleni Uhuru juu kabisa. Na ukifika kule mateso na changamoto zote zinakutembelea unazisahau, kwa sababu unakuwa kama umemkaribia Sir God vile.
Sawa sawa Shelutete, sawa. Na vipi utaratibu gani ambao mnaweka kwa makundi mbalimbali, taasisi za kielimu, wanafunzi katika kuwasaidia na wenyewe pia waweze kupanda mlima Kilimanjaro, kwa sababu tunajua ni gharama kubwa sana ile sio ni gharama kubwa, lakini watu wakiamua pia ni jambo ambalo linawezekana. Mnawasaidia vipi? Na wenyewe pia nadhani inaweza ikawa inasaidia kuongeza hamasa wakirudi huku na kueleza wenzao story kuhusu Kilimanjaro, basi na wengine pia wanaweza kuhamasika pengine.
Aniseme so mimi bado wito wangu ni pale pale tu kwamba kwenye makundi yote wanaopanda mlima, wawe ni makundi ya watu wa wanafunzi au wanavyuo au jumuiya mbalimbali, bado niseme tu kwamba kwa Watanzania kiwango kama TANAPA, viwango vya kupanda mlima au kuingia ndani ya hifadhi ni vya chini kabisa. Kwa kweli shilingi 10,000 ukijumlisha na VAT shilingi 11,800 ni kiwango ambacho kwa Watanzania walio wengi bado wakiamua. Ndio maana mimi nasisitiza sana, na siku zote nimekuwa muumini wa kuamini kwamba swala la Watanzania kuwa na mwamko wa chini si swala la uwezo, ni swala la Kutoa elimu, na sisi kama TANAPA tunaendelea kutoa elimu kama Morning Trumpet tunavyofanya, Watanzania njooni. Na tumekuta kule mlimani kwenye hifadhi ya taifa watu wanakuja, wako Watanzania wanakuja, wanajitoa kweli, wamepanga. Na tuishi tukiwa na mipango. Mimi nasema vitu vyote hivi, watalii wazungu wanaokuja kwenye hifadhi za taifa si kwamba ni matajiri, ni watu ambao wana culture au utamaduni wa kusave au kujiwekea akiba.
Ndio.
Na wenzetu hawa wanajua Christmas ya mwaka 2019 nitakuwa wapi. Ni kwamba wanaishi kwa mipango, na ndio maana wanaishi kwa kusave na kuweka akiba kidogo kidogo, kwamba wenzetu wameshapanga, mimi Christmas ya mwaka 2019 2020 nitakuwa Serengeti kwa siku 5, gharama zake zikoje, naanza kusave kidogo kidogo 2000 nadunduliza.
Nadunduliza.
Lakini sisi Watanzania tunaishi tu bora liende, ukiamka ujue wiki ijayo ratiba yako, yani mipango ya wiki ijayo tu wewe huna yani. Yaani sasa unaishije sasa? Yani mipango ya wiki ijayo wewe hujui.
Wewe hufahamu, unakwenda tu bora liende.
Unakwenda bora liende, kumeamka jua, umelala.
Naam. Yeah. Na
Tutenge utamaduni wa kuweka mipango ya angalau likizo hii watoto wangu wako likizo, mke wangu yuko likizo, hebu twende tukapumzike basi Serengeti, hebu twende tukapumzike Ngorongoro, sio tukaanze kupambana na mafundi sasa. Hizo tukaanze kuchimba msingi ya stress, yani za ofisini, umechukua likizo afu unaenda kuongeza stress ndio kupambana na mafundi ili usibie cement.
unaongeza stress zingine tena.
No way, we have to change.
Huo ujumbe wako bila shaka Watanzania wanaupata kwa umakini kabisa kwamba msimu huu wa sikukuu ni wakati wa kuongeza, kukuipa amani akili na mwili wako, na bila kuongeza tena stress zingine. Wazungu wanasema stress kwa ajili ya unapunguza maisha, na ni vizuri zaidi kuweka mipango ya mbeleni kwamba katika sikukuu zijazo, msimu ujao, mimi nitakuwa wapi, familia yangu itakuwa wapi. Unatengeneza muundo huo na bila shaka mambo yanakuwa mazuri kabisa. Hapo hapo katika mlima Kilimanjaro, wakati tunaelekea ukingoni, kuna swala zima la zamani tulikuwa tunaelezwa kwamba theluji inapungua kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, vile vile swala la usafi katika mlima. Wewe ndio uko katika hii sekta hasa meneja wa uhusiano, unatuambiaje hali iko vipi huko mlimani sasa?
Kwanza niseme kwamba kama TANAPA tumefanya jitihada kubwa. Sisi tuliopanda majuzi tumejionea kwa kweli kwa dhati kabisa kwamba kama TANAPA tumefanya jitihada kubwa sana kuboresha miundombinu ndani ya hifadhi. Ungeangalia hali ya vyoo kwa miaka michache iliyopita na malazi, maboresho yaliyofanyika ni kiwango cha hali ya juu kabisa, yanaweza kuvutia mtalii wa aina yoyote yule kutembelea hifadhi hizi za taifa, hususan katika kupanda zima eneo zima la mlima Kilimanjaro. Nije kwenye eneo zima la theluji. Zimekuwepo dhana mbalimbali ya kwamba theluji ndani ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro ya kwenye mlima ule imekuwa ikipungua. Niseme tukiachana na hizi dhana potofu ambazo zina rushwa na kusambazwa na watu pengine wasioitakia mema nchi yetu, hususan mlima Kilimanjaro, sisi ambao tumefika kule juu, theluji iko kwenye kiwango cha hali ya juu kabisa na hakuna tishio lolote lile la kutoweka kwa theluji. Na hizi ni kwa sababu ya jitihada kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na shirika katika kuhamasisha Watanzania, hususan wananchi wanaozunguka maeneo ya mlima kuto kufanya uharibifu wowote wa kimazingira ambao utapelekea kupotoweka kwa theluji, hususan katika eneo zima la ukataji wa miti kwa ajili ya kuvuna mbao, asali na kadhalika, ambao kupelekea kuathiri uwepo wa. Kumekuwepo na jitihada kubwa na zimeweza kuzaa matunda, kwa sababu uharibifu wa mazingira, iwe ni kwa kuchoma moto ili kwa ajili ya asali, kuvuna mbao na kadhalika, umepungua kwa kiwango kikubwa ndani ya hifadhi, lakini hata nje ya maeneo ya hifadhi, katika vile vijiji, maeneo ya misitu ya vijiji yanayozunguka mlima ule. Na hii ni kwa sababu ya jitihada kubwa ambazo zimekuwa zikifanywa na shirika kupitia mpango ule wa ujirani mwema, ambapo tumekuwa tukishirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba ni kwa namna gani wananchi wanashiriki katika eneo zima la uhifadhi wa rasilimali za wanyama na mimea, ikiwa pamoja na misitu, lakini na wananchi vile vile waweze kufaidika na uwepo wa hifadhi hizi kwa maana ya kupata chochote au miradi mbalimbali ambayo sisi kama TANAPA kwa kweli tumekuwa tukifanya kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu mizuri ikiwepo ni pamoja na shule, vituo vya afya, mabwawa, majiko ya banifu ya kupikia, ili wananchi nao pamoja na kwamba kama shirika kama taifa tunafaidika na mapato yanayotokana na utalii, lakini wananchi nao waweze kuona impact ya uwepo wa shughuli za Utalii kwenye maisha yao ya kila siku.
Hii ni kurudisha katika jamii kile ambacho kinapatikana kutokana na mapato ya utalii.
Kama Watanzania. Yes, exactly.
Na katika hizi hifadhi za kaskazini, katika hifadhi tukirudi katika swala zima la huu msimu wa sikukuu kutembelea ya maeneo katika hifadhi za kaskazini na hizi hifadhi za kusini, tupitishe kwa haraka haraka dondoo kidogo tu, watu wategemee kuona nini katika haya maeneo kwa wale ambao watapenda kwenda katika haya maeneo.
Kwa kweli watu wategemee kwanza kabisa uoto mzuri wa asili ambao haujaharibiwa. Bado tangu kuumbwa kwa dunia hii, maeneo ambayo yamebaki na uoto wa asili mzuri ni maeneo yanayopatikana ndani ya hifadhi za taifa. Kwa hiyo waje kwenye hifadhi zote za taifa 16 zilizopo Tanzania, utaweza kuona uoto wa asili uliopo mzuri, utaweza kuona mimea aina mbalimbali, utaweza kuona wanyama wa aina zote unaowafahamu ulimwenguni, wakiwepo wale the big five. Nilisema ya kwamba the big five ndio ambao wanyama wamekuwa wakivutia watalii walio wengi sana, kwa maana ya simba, chui, nyati, mbogo, twiga, tembo na kadhalika.
Mbogo, faru.
Faru ni wanyama ambao wanapatikana katika hifadhi zetu nyingi za taifa. Kwa hiyo mje kwa wingi, msibaki kuangalia wanyama hawa kwenye vituo tu vya runinga vya National Geographic na nini, mje muwaone live kama ambavyo sisi tumekuwa tukiishi nao kila siku na kwa kweli ni burudani ya kutosha.
Naam.
Nisisitize tu pale kwamba tembeleeni kwa wingi, mje mpumzishe nafsi na roho zenu, badala ya kupiga raundi nyingi kule Sinza jioni kwenye machoma, mje huku kwenye hifadhi basi. Vinywaji hivyo navyo vinapatikana huku, lakini si vinywaji tu, na hali ya hewa nzuri, huduma za malazi na mazingira mazuri vile vile ya kupumzikia, badala ya kukaa kwenye stress za pollution ya jiji la kama la Dar es Salaam ambalo liko polluted. Mje huku mpumzike kwenye maeneo ambako mtapata hali ya hewa iliyo nzuri kabisa, oxygen safi kabisa, kama ambavyo mnavyotuona tu Arusha tunang'aa.
Ndio.
Yes, ndio hivyo.
Sawa. Nakushukuru sana Shelutete kwa wakati wako na uzidi kubarikiwa. Naam, asante sana. Ni muda mwafaka ambao tumekuwa na meneja uhusiano wa shirika la hifadhi za taifa TANAPA Pascal Shelutete akiwa anatuelezea kuhusiana na swala zima la wapi mtu unaweza kwenda katika msimu huu wa sikukuu za Noeli pamoja na mwaka mpya, lakini vile vile namna ambavyo zoezi la upandaji wa mlima Kilimanjaro kwa timu ile ambayo katika maadhimisho ya uhuru wa Tanganyika lilivyofana katika kipindi hiki, na hongera nyingi sana kwa wale waliofanikisha hili zoezi, lakini vile vile umuhimu zaidi wa kutembelea maeneo haya yaliyohifadhiwa ambayo Tanzania imetenga ardhi yake kubwa tu kwa ajili ya kuhifadhi maeneo haya ya hifadhi za wanyama, misitu na bioanuwai mbalimbali. Na mwito pia hata kwa timu yetu ya Azam vile vile Morning Trumpet pia wanaweza wakajiunga kwa pamoja na kuangalia namna ambavyo wanaweza kutembelea haya maeneo. Mimi ni Ramadhani Mvungi na kushukuru sana kwa muda wako mpendwa mtazamaji wa Azam kupitia Morning Trumpet. Asante sana kwa sasa na wakati mwema.